Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Makuhani. Wakati huu kaa tayari kusikiliza kipindi cha Ikumbushe Akili Yangu. Somo letu linasema lazima. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Makuhani wa Kristo. Mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atairiwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Kila kitu Mungu Yesu Kristo mkombozi alikiwekea mkazo kuwa ni lazima kifanyike. Kitabu cha Tito 3 mstari wa 14 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Kuna mambo mengine usipoyalazimisha hayawezi kutokea kwa sababu yalizuiliwa na kugeuzwa yasitokee katika safari yako. Musa akasema, ni lazima utupe mkononi mwetu na wanyama wa dhahabu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Ilifika wakati Musa akatumia neno lazima ili watoke Misri, maana walikuwa wamezuiliwa mpaka hawakuwa na sadaka ya kutoa. Ilibidi litumike neno lazima. Amina. Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako, lazima umrudishie mbele ya jua kuchwa. Katika maisha ya Injili, usipotumia neno lazima au kufosi, hauwezi kuhubiri hata kama una pesa kiasi gani, maana walishafunga kwa udanganyifu wa mali. Maana walishatufunga kwa udanganyifu wa mali, kuturithisha mifugo au mashamba, watufunga kwa vitu vinavyoonekana. Kitabu cha Luka 6 mstari wa 24 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Amina. Usifurahie mali ulizo nazo, hazitoshi na hauwezi kupeleka na haziwezi kukupeleka mbali. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo ninyi mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam, hata za ndugu zenu. Au hamjui ya kuwa wadhulumu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mmeoshwa, lakini mmetakaswa, lakini mmehesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho ya Mungu wetu. Vita vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni mali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kitabu cha Wakorinto wa pili 9 mstari wa 5 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlio ahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari wa 28 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mizigo ila hayo yaliyo lazima. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 19 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Unapotaka kujitoa katika kamba ya kimila Au ya ukoo, ni lazima kufosi, maana hata kuachia bila kufosi. Walipokushika kwa udanganyifu wao, haukuwa na nafasi ya kujitoa katika mikono yao. Ndugu zangu, wametenda udanganyifu kama kijito cha maji, mfano wa filimbi la vijito vipitavyo. Kitabu cha Yeremia 10 mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ni ubatili tu, ni kazi ya udanganyifu. Wakati wa kujiliwa kwao watapotea. Amen. Na hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha Ikumbushe Akili Yangu. Mpigie Yesu Kristo Mkombozi makofi na vigelegele.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Unapolisikia neno la Mungu linakuwa hai siku zote ndani yako. Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Maana anasema kila mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe, huja yule muovu na kulichukua lililopandwa ndani yake. Amina. Kumbe wewe ukilisikia neno lakini usilielewe, huja yule shetani na kulichukua ndani yako. Amina. Maana siku zote neno la Mungu li hai. Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Wakati huu tunamkaribisha kuhani wa Kristo.